Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, leo hii tumeamua kujitokeza kwa ajili ya kuwafahamisheni juu ya tatizo ambalo linaloendelea katika ulimwengu wa hivi sasa wa ndoa nyingi kuingia katika mitafaruku na misukosuko mikubwa ambayo imepelekea wakati mwingine kuweza kupatikana kwa talaka. Lakini ukichunguza kiundani zaidi ni katika lile jambo ambalo lililowafanya watu wawili wakutane na waoane wawe kitu kimoja, mtu kama mke na mume. Sasa lile jambo ambalo ndio sababu yule mtu mwanamke na huyu mwanaume kuweza kumpenda yule mwanamke na kuwa naye pamoja, sababu hiyo unakuta imeingia dosari. Na sababu nyingine au sababu yenyewe sio nyingine isipokuwa ni uchache wa nguvu za kiume au kutokuwepo kabisa kwa nguvu za kiume, kwa maana kwamba mtu kapoteza kabisa nguvu zake za kiume. Sasa hiyo hali inatisha, inatisha sana. Misukosuko imekuwa ni mingi sana, na misukosuko hiyo imepelekea kama ninavyosema ndoa nyingi kuweza kuharibika. Kwa hivyo sasa tumeona kwamba moja katika mambo ambayo ya kuweza kuyafanya ni kuwasaidia watu mbalimbali kutokana na matatizo hayo ambayo yamewakumba kila sehemu. Kila sehemu matatizo hayo yanajitokeza. Kwa hivyo sasa nimeona kwamba nitumie fursa hii. Wako baadhi ya watu ambao hufika ofisini na kuhitaji huduma hiyo, lakini pia wako watu ambao huhitaji kufahamu kwamba nini na nini ambacho wanaweza wakatumia kwa ajili ya kutengeneza dawa hiyo ya kuweza kuwasaidia. Maana kuna watu wengi wanahangaika, wanatumia dawa hizi na hizi, lakini hakuna matokeo ya aina yoyote. Mpaka inafikia hatua mtu anaamua kukata tamaa, basi anasema liwalo na lile. Lakini baadaye kukata tamaa kunashindikana, kwa sababu bado itabidi ajihangaikie kwa sababu ya yule mahabuba wake au yule ambaye anayempenda. Na tatizo lingine linakuja kwa wanawake pia, kukosa hamu ya tendo la ndoa. Na hilo nalo limechangia pia katika upande wa mwanaume, japo linatoka kwa mwanamke. Na pia tatizo hilo ambalo wanawake wengi wanalo hivi sasa limesababisha pia wao kuona tendo la ndoa au swala la jimai, wameona kwamba ni swala la kupoteza muda, kwa sababu hawana au hawajisikii kabisa ladha katika tendo lile. Sasa kwa maana hiyo imekuwa ni matatizo kote kote. Sasa nimeona fursa hii kwa wale ambao wanaweza kufika ofisini, basi fikeni ofisini muweze kupata dawa ambazo tayari zimeshatengenezwa kwa dozi maalum. Lakini hapa nilikuwa tunaonyesha kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tunatumia kutengeneza dawa hizo ni kama ifuatavyo. Kwa sababu kuna ambao matatizo yao yanatokana au matatizo yao ni makubwa kuliko jinsi ambavyo tunavyofahamu. Kuna ambao matatizo yao yamefika katika kiwango ambacho ni cha hali ya juu. Yaani tuseme yule bwana mkubwa hasechi kabisa network. Hasechi network. Najua hapo kuna watoto wadogo, lakini natumia tu lugha ambayo ni nyepesi, kwamba ukitafuta hata ule mtandao wa Vodacom au wa Tigo au wa Airtel haushiki kabisa. Yaani panaonyesha kama vile hujaweka SIM card. Kwa hivyo wako watu wa namna hiyo, lakini kuna wale ambao mtandao upo lakini unafifia. Mtandao wao unafifia. Kwa hiyo kuna ambao pia sababu zao za matatizo hayo ni mashaitani. Na ndio maana utaona hapa kuna dawa za kila aina hapa. Hapa kuna dawa za kila aina. Na takriban mtu anapokuja basi huwa tunampa dawa za mafungu yote, kuanzia katika mafungu ambayo yanaweza kasababishwa na mashaitani au pia kutokana na matatizo ambayo yanaweza sababishwa pia na vifungo vya kiuchawi. Kwa sababu mtu anaweza kana matatizo hayo ya nguvu za kiume, lakini matatizo yake ni ya kiuchawi, vifungo vya kiuchawi, vifungo vya kisihiri, vifungo vya yanaweza kana vifungo vya aina nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo hapo tumeweka tiba za vitu vingi. Kuna wengine na majini mashaitani, majini mahaba na kadhalika. Hapa pia tiba yake ipo. Kwa hivyo hapa ni namna tu ya kuchanganya. Kuna mchanganyo unaanza kutibu kitu fulani na kuna mchanganyo ambao unatibu mambo mengineyo. Kwa hivyo na pia ipo dawa ya kusafisha mwili sasa kabla ya matumizi, mwili wa mtu ukae vizuri. Manake inawezekana ukatumia dawa lakini usipate matokeo. Kwa hiyo ni lazima kwanza mwili wako tuuandae. Kuna baadhi ya watu miili yao ina matatizo, ina uchafu mwingi na sumu nyingi. Lazima kwanza zile sumu tuziondoe ndio tuingie katika namna ya kuweza kutibu. Kwa hivyo utaona hapa kuna mambo mengi sana. Kuna dawa hapa za ladha. Kuna dawa za ladha, kuna dawa ukizichanganya basi ladha itakuwa ni kubwa. Yaani kama mwanamke hasikii ladha basi ataipata ladha kubwa sana. Na hiyo ndoa itakuwa ni ndoa mpya. Na kama mwanaume naye hasikii ladha, lakini hii mara nyingi ni mara chache sana, ni wanawake matatizo hayo ndio yanawakumba sana, hawasikii, hawajisikii kabisa ile hamu ya tendo la ndoa, na hata likifanyika pia hawasikii ladha ya aina yoyote. Zipo dawa hapa za kuwasaidia wakina mama waweze kupata ladha. Kwa hiyo ndio maana utaona kuna vitu vingi hapa tumevichanganya pamoja. Utaona huko kuna asali, kuna tende. Hapa bado hatujatengeneza, lakini kwa naonyesha kwamba hivi ni miongoni mwa vitu muhimu sana ambavyo vinavyohitajika. Japo vingine havipo kama vile vitatu vinne, lakini hivi ni muhimu. Kuna asali, kuna tende, hapa kuna pia maziwa haya mafuta ya ngamia tunayo hapa biidhnillahi. Utaona kwamba kuna hizi tunaziita rose, tunazo hizi, wengine wanaita rose tunda tunazo. Ni kama aina fulani ya karanga, zina habari kubwa sana hizi, habari yake ni kubwa sana. Halafu tuna halilinji. Halilinji tunayo hapa alhamdulillah, tulitafuta kwa tabu lakini tumeipata. Lakini pia tunao mdaula, tunao karafuu na vinginevyo. Tuna miski nyeusi. Hii ni miski nyeusi, kama hujawahi kuisikia, tumezoea kuona miski nyeupe na hii ni miski nyeusi. Kwa hiyo hizi zina habari kubwa sana katika mambo mengi. Yaani hapa unatengeneza dawa zifuatazo. Unatengeneza dawa ya masala ya kurudisha nguvu na mtu kuwa ndo mpya kabisa. Lakini pia hata mtu yule ambaye ameshatumia zile njia za kujichua muda mrefu na kaharibikiwa, hapa hapa katika michanganyo hapa inshallah taala atakaa vizuri sana, atakaa vizuri na atakaa katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini pia waliokosa hamu, hapa hapa dawa hizi zipo, na wale ambao pia ambao hawana kabisa, yani walikuwa hawana kabisa network ya SH kabisa, basi biidhnillahi taala network zitafunguka. Kwa hivyo inshallah taala tusisite kutafutana katika namba zetu za simu 0688 35 81 73, 0688 35 81 73. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Lakini pia katika namba ya unaweza ukanipata pia kupitia kwenye namba ya moja kwa moja kama upo katika mazingira ambayo huna namba ya Airtel, unaweza ukanitafuta katika namba ya Vodacom, yani 0757 31 99 13. Na wale wa Kenya wanaweza wakanipigia katika Safaricom Direct 07400 99477, 07400 99477. Unaweza kanipata katika hiyo Safaricom. Ukipiga Safaricom moja kwa moja basi unaweza kanipata. Lakini kwa wale ambao wanataka kunipata sehemu yoyote walipo, kama wako nje ya hapo na sehemu nyinginezo nje ya Tanzania Na sehemu nyinginezo, basi unaweza kunitafuta katika namba yangu ya WhatsApp ambayo ni rahisi, ambayo hiyo kila mtu anaweza kanipata, ambayo ni kama uko nje ya nchi basi utaanza na alama ya kujumlisha 255 688358173. Sasa ni muhimu sana kuweza kuzipata hizi dawa na kuweza kuzifanyia kazi ili kuweza kupambana na matatizo hayo ambayo imekuwa ni makubwa sana. Okoa ndoa yako Sheikh, okoa ndoa yako we mwanamke, okoa ndoa yako, na we mwanaume pia okoa ndoa yako, ili maisha yaendelee yawe mazuri kwa ustawi wa jamii, lakini pia muweze kufurahikia tendo la ndoa inshallah taala. Kwa haya machache niwakaribisheni sana ofisini kwetu, lakini pia unaweza ukafanya oda ya kuweza kupata dawa hizi kokote ulipokuwa, saa yoyote, muda wowote, unaweza ukafanya oda ukapata dawa zako kokote kule ukatumiwa, katika maandalizi ambayo tayari tumeshaandaa inshallah taala na katika package tulizoweka. Kwa haya machache nawatakieni kila la kheri na endeleeni kusubscribe channel yetu hii ya Bahari ya Tiba na Dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.